Niombe kuona kwamba siku yetu hii ya mtoto wa Afrika ni siku ambayo inatoa fursa kwetu kuweka misingi mizuri ya kuwalinda na kuendeleza watoto wetu ili kujenga kizazi bora na chenye kuzingatia maslahi yao. Pia siku hii inatupa msukumo wa kuzidisha mashirikiano baina ya wazazi, walezi, sekta zinazohudumia mama na mtoto, pamoja na mashirikiano yetu na wadau wa maendeleo katika kusimamia na kutekeleza sheria ya mtoto nambari 6 ya mwaka 2011. Niwashukuru sana hapo wadau mmezungumza kwamba kweli sheria ile ya mtoto imeshapitwa na wakati. Tokea 2011 mpaka leo 23, mwakani tujalia 24, sijui miaka mingapi hiyo. Mambo mengi yameshabadilika. Miaka mingapi? 12. Maana kwa miaka 12 mtoto yuko darasa la ama la 5, la 6 tayari, manake unamtuma popote ambapo unataka kumtuma kwenye amani, lakini sio kila pahala. Sasa ni umri mkubwa wa kuzingatia mtoto aliyezaliwa mwaka huu 2011 mpaka alipo sasa, maana ile sheria ishabadilika, mambo mengi hayaendani tena na wakati wetu wa sasa. Tunalikiri hilo, na kwa kweli wizara tumekuwa tushaanza kuchukua hizo hatua, na nyinyi pia ni wadau wetu ambao tumeshirikiana kata kuona kwamba maoni yanaingizwa na yanafikiwa vizuri. Naomba tu niombe kwenu nyinyi, tunaona kwamba maoni yanaendelea kutolewa, lakini tuombe yale maoni hasa ambayo watu wanaona kwamba ingie kwenye ile sheria basi yakae, yaani yasiwe tu kwa leo kwa mwaka huu, lakini tuseme kwamba tutakayoyaweka sasa basi yakae angalau miaka 10 mbele. Tuangalie wakati wa mbele ili sheria yetu ikae, isiwe kila siku tunabadilisha sheria, kila siku tunabadilisha sheria, inakuwa haipendezi na kama watu ambao hatujiamini vizuri. Lakini tukiingiza sasa itachukua hiyo miaka, of course mbele itabadilishwa tena, kwa sababu mambo nayo yanabadilika kulingana na huo wakati ambao tunakwenda nao. Kwa hiyo kama ambavyo tumesema, kwa hilo inshallah tunasimama kwa pamoja tuone kwamba tunalifanikisha vizuri na kulimaliza. Lakini kama nilivyowaambia wizara yangu kwamba kwa uwezo wa Mungu mwaka huu sheria ile manake iende baraza la wawakilishi kwa ajili ya kupitishwa. Kwa kupitia hili, kuanzia katibu mkuu na wakurugenzi wake wote, sitaki kusema nani ambaye anahusika, lakini mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto, mkurugenzi wa ustawi wa jamii linamhusu, mkurugenzi wa sera, mipango yote, maana sheria zipo chini ya idara yake, lakini na utumishi naye linamhusu, na katibu mkuu na timu yako, niombe sana hili mwaka huu kwa uwezo wa Allah tulimalize, lifikie muda wake. Kikao kijacho cha baraza la wawakilishi, maana tuende tukaweke mezani mswada wetu wa marekebisho ya sheria usomwe kwa mara ya kwanza. Inshallah kikao tena kinachokuja manake umalize. It means kwamba ndani ya mwaka huu baada ya baraza la bajeti, maana tuna baraza la mwezi wa 9 na baraza la mwezi wa 11, 12. Ina maana tukifika muda huo, maana tunazungumzia sheria yetu kwenda kupitishwa na baraza la wawakilishi. Hili limo ndani ya uwezo wetu, tunaliweza sana, naomba tulikamilisheni.